Mtazamaji, barabara inayounganisha eneo la North Hor na Marsabit imekuwa haipitiki kufuatia mvua kubwa inaendelea kunyesha humu nchini na kusababisha jangwa Chalbi kugeuka kuwa mto. Na katika picha za kipekee, ziara katika kaunti ya Marsabit inaonyesha zaidi ya familia 100 zimeathirika na mafuriko hayo, huku watu watatu wakiripotiwa kufariki nchini na kufikisha idadi ya waliosombwa na maji kuwa watu zaidi ya 15. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Ni eneo lenye sifa ya ukame, ila sasa limepata taswira mpya. Jangwa la Chalbi likiwa halina ishara yoyote ya ukavu, kukiwa kumenyesha kwa zaidi ya wiki moja mfululizo, hali iliyosababisha watoto na kina mama kupoteza makao yao. Vijiji vya Elgade, Ola Hayole, Kilkile na vingine vinavyopakana na mto Ririba vikiathirika zaidi.
Mvua ni mingi, ngamia sasa iko ndani ya maji karibu ngamia 300.
Villages were actually encircled by flash floods after two seasonal rivers, that is River River and the Lagbalal, burst their banks and flooded the villages.
Wafalme wa jangwani pia wakishindwa na hali hii, tope likionekana kuwazidia na zaidi ya mifugo 250 ikisombwa na maji, huku wafugaji wakikadiria hasara kubwa mno, jambo lililopelekea serikali ya kaunti ya Marsabit kujitolea kunusuru familia kutokufa maji.
The flash floods have actually dealt a blow to them by destroying all the wells that have been existing.
Tumewaletea vyakula na tumekuja kuwapa pole pia.
Ni hivi majuzi tu pale barabara ya Narok na Mai Mahiu ilipokatika na kusababisha msongamano mkuu wa magari baada ya mtetemeko wa ardhi kushuhudiwa eneo la Suswa. Na si hayo tu, hali inayoonekana kukithiri, kwani sehemu iliyo kando ya barabara inaendelea kutanuka na kuibua hofu miongoni mwa wakazi. Aidha, zaidi ya familia 150 zinazoishi kwenye maeneo ya Gishiki, Mkunike na Wendani Kilimambogo wanalalama kuhusu mafuriko yanayozidi kuwaathiri na kuwalazimu kuishi kama wakimbizi baada ya ardhi waliodai kupewa na hayati Mzee Jomo Kenyatta kutwaliwa.
Sasa watoto leo hii wajaenda shule kwa sababu tumezingirwa ni maji. Sasa Uhuru, Ruto, tuko wakimbizi au ni watu wa Kenya?
Watu wengi hapa wamepatwa na maji usiku, na pia kama si Mungu watu wangekuwa wameenda.
Shirika la utabiri wa hali ya hewa limesema kuwa mvua hii itaendelea kunyesha hadi siku ya Jumanne, huku ikitarajiwa kutoa utabiri mpya wa jinsi hali itakavyokuwa. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.